Ndugu zangu, ni wakati mwingine tena, ni siku nyingine tena, tunakutana tena kwenye uwanja wetu wa kuelimishana au kupeana updates za aina mbalimbali ambazo tumezikosa kwa muda mrefu au tunazipata kwa njia nyingine. Lakini leo tu kwamba nikaona tu kwamba nije tena kwa njia nyingine kuweza kupeana taarifa mbalimbali kupitia page yetu ya YouTube ambayo ni ukurasa wetu ambao tunapitia mara kwa mara na kuweza kupeana zile updates za aina mbalimbali zinazohusu maisha yetu au zinazozunguka maisha yetu ya kila siku. Tumekuwa tukipata elimu nyingi zinapita kwenye njia mbalimbali kupitia media, hii social media yenyewe na vitu mbalimbali pia kupitia majarida na vitu mbalimbali. Lakini hii ya kusikiliza imekuwa rahisi kwa watu kwa sababu wengi wanakuwa wanapata taarifa hii kwa urahisi zaidi. Hata akiwa anafanya shughuli zake, basi ameweka simu yake kaunganisha either ni kwa Bluetooth, basi anaweza akaisikiliza kwa sauti akapata kitu fulani. Usiishi bure kwa kutumia simu yako tu bana. Usitumie kwa njia nyingine ambazo sio nzuri sana. Tumia pia kupata elimu ili kujiongezea maarifa fulani katika maisha yako. Na sisi binadamu kwa asilimia kubwa tumeumbwa kwenye kusahau. Tunasahau vitu vingi vinatupitia, tunavisahau. Lakini leo nimeona niwakumbushe kitu kimoja au tuweze kupeana dondoo kidogo juu ya viongozi ambao tunawachagua. Na katika kupita pita kwangu nilikuwa napita pitia baadhi ya katiba mbalimbali ambazo zinaongoza katika jamii zetu, asasi mbalimbali za kiraia, hata kwenye dini, hata kwenye sekta mbalimbali, na kufuatia hata baadhi ya viapo ambazo viongozi mbalimbali wanavifanya au viapo ambavyo wengi wanavipitia. Na katika vipengele ambacho katiba nilizopitia asilimia 95, kuna kipengele kinasema sifa za kiongozi mojawapo awe na akili timamu. Hiki kipengele cha kuwa na akili timamu ni kipengele ambacho kinachukua maisha sehemu kubwa sana ya katiba. Na niseme tu kwamba kwa kiwango kikubwa ndiyo inayobeba katiba. Na baadhi yetu viongozi wanaochaguliwa, wakati wanachaguliwa hiki kipengele wanakielewa vizuri sana. Wakishaingia madarakani wanakisahau. Kiongozi, sifa mojawapo ya kiongozi awe na akili timamu. Kwa kufuatiwa kwamba awe na akili timamu, vipo vitu ambavyo vimeainishwa au vitu ambavyo vipo kikanuni hata kwenye sehemu za viapo. Na hicho kitu ni kwamba kuto kutoa siri za viongozi au kuto kutoa siri ya kila ambacho unakifanya kwenye uongozi au kuto kutoa siri ya makubaliano ambayo mmekubaliana mpaka mfikie hatua fulani, mpaka mchunguze, mkubaliane kwamba hiki kitu ambacho tunakifanya tayari tunaweza tukatoa taarifa yake. Lakini wapo viongozi ambao tayari tuseme akili zao kidogo zimeshapinduka au akili zao zimepoteza utimamu, na wakati mwingine wanaanza kukengeuka kutoa taarifa kwa watu wengine, aidha hata kwa wanachama, pasipo taratibu maalum. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba aidha ni kujipendekeza, kujikosha, au unataka kujiona wewe tayari labda unawapenda sana wengine, kumbe ni utimamu, kutokuwa na utimamu wa akili. Ukiwa na akili timamu, huwezi kwenda kutoa taarifa kwa wanachama kabla mlivyokubaliana kwenye kikao hamjakamilisha taarifa ile au hamjakamilisha uchunguzi. Ukishaona kabisa imekamilika taarifa, ni ruksa kwa yule anayetakiwa kutoa taarifa akaitoe taarifa. Unasikia mara taarifa imeliki, taarifa imevuja. Unaweza kuta hata ni kiongozi mkubwa kabisa kwenye jamii. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa hata huyu mtu hata kwa elimu alionayo kweli ndo anafanya ujinga huu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapaswa kujitambua kwamba ukichagua kiongozi umepewa dhamana ya taasisi, na taasisi unatakiwa uisimamie kwa uadilifu, kwa maana kwamba kutoa taarifa mliokubaliana kuitoa, Usitoe taarifa ambazo hamjakubaliana kuzitoa. Na usiwe kimbelembele wa kutoa taarifa. Unatakiwa ufuate utaratibu. Yupo anayetoa taarifa. Aidha kwenye taasisi mbalimbali kuna wenye viti, kuna wakatibu, kila mtu ana idara yake, kuna makamu mwenyekiti, kuna katibu msaidizi, kuna mtunza hazina au mhasibu au mtunza vyovyote vile jinsi ambavyo mmekubaliana kwenye taasisi yenu. Lakini wewe ukaenda ukafanya tofauti, manake umekiuka utaratibu, umekosa sifa ya kuwa kiongozi bora. Unapaswa kuwajibika pia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo pia hata wale mnaowaongoza ni sharti pia mkimwona kiongozi wenu anakwenda tofauti, ni vizuri pia na nyie mkamuelimisha utaratibu wenu ukoje. Hiyo ndio utaratibu wa kutoa taarifa. Tunategemea taarifa tuzitoe, tuzipate kwa mfumo huu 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 huu. Kwani mbona unakiuka? Ili kuweza kujenga uhai wa kikundi au umoja wenu, kwa sababu zikiendelea taarifa za namna hii na wale wanaopenda kuzipata taarifa za namna hii zitaondoa ustawi wa kikundi. Kikundi kinatakiwa kistawi kwa kuwa na principle imara, katiba imara, kanuni imara mlizoweka ili kuweza kusaidia kikundi kisimame. Pia yapo madhara yake ambayo yanaweza yakafanya taasisi kuyumba kwa kuendekeza tabia za namna hii. Kwa sababu kipengele hiki cha utimamu wa akili au utimamu ndicho niseme kimebeba katiba, ndicho kilichobeba kikundi. Kwa sababu ukishakuwa na mtu ambaye anatoa taarifa zisizo kwa wakati sahihi na ambazo hazina maafikiano, hata ukimuuliza undani wa lile swali, maswali, hataweza kukujibu. Zaidi atakwambia labda yale ulioongea tu pale au kupika ya kwake. Kwa sababu ili taarifa ikamilike inatakiwa iwe na system nzima ambayo inaeleza yenye maswali, majibu, majawabu hayo yanayotakiwa, na tuelekee wapi na upi mwelekeo wake na nini kifanyike baada ya hilo. Sasa ukileta tu taarifa, wanachama wakipikia tayari wanaanza kutengeneza makundi na kuanza kutengeneza vitu ambavyo sio uhai wa kikundi. Na sifa hii mbaya ya kutoa taarifa au kukosa utimamu, madhara yake yatasababisha kikundi kuyumba, kwa sababu viongozi watagawanyika. Wakati mwingine inafikia hatua viongozi wanamsusia mtu mmoja, kwa sababu tu kwamba unakuta kwamba utimamu wa taarifa na mambo mengine hayaendi sawa. Au kutoa siri za viongozi. Unapotoa siri za kiongozi maanake unamvunjia heshima, unamkosesha, anakosa ustahimilivu. Kuna watu wataanza kumuignore au kumdharau, kuto kumheshimu. Matokeo yake, madhara yake, taasisi itayumba. Tunapaswa kupendana au kupenda maendeleo ya mwingine kwa kuheshimu taratibu. Unatakiwa uheshimu taratibu ili tuweze kufika pamoja kule tunakotakia kwenda. Pia kwenye vipengele hivi vya ukosefu wa utimamu wa akili husababisha mambo mengi sana. Wakati mwingine unashindwa kuheshimu wanachama waliokuchagua kuwa kiongozi na kujifanyia mambo yako wewe unavyotaka. Pia huo ni ukosefu wa utimamu wa akili. Lakini ukiwa umesimama imara, basi haya mambo yaweze kujitokeza. Utimamu wa akili ndio dira ya mafanikio, ndio dira ya kuheshimiana, ndio dira ya taasisi, ndio dira ya kuheshimu katiba na kuitetea katiba. Tupende kuheshimu utaratibu tuliojiwekea ili kule tunakoenda tuweze kufika salama, au kule tunakoelekea kwa mujibu wa kanuni iliyotuweka ili tuweze kufikia mwisho wake salama. Tukipendana katika haya tutafanikiwa sana, na hata wale waliotuchagua watatamani sana kuendelea kuwaona ili kufanikisha mazuri ya kwenye umoja wenu au kwenye umoja wetu.
Ni kitu ambacho kinampasa kila mmoja aweze kuishi yale yanayopendeza wanachama na yale yaliyo makubaliano yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana na karibuni sana. Ndio kwanza tumeanza. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike akaunti hii. Asanteni sana. Lakini pia tusiwasahau wadhamini wetu Lunish Commercial Limited ambao wanatuwezesha kuweza kufanya haya kwa karibu zaidi na kuweza kufikisha malengo yetu ya kupeana taarifa nzuri zile ambazo za kujenga. Asanteni sana.